Akina Isa mwanafaraga wa Ndembera mpaka sasa hivi ni mwanafaraga, walinionya usiku na tunasindikizana na mkanya na kumweka imara kwa mambo ya Mungu.
Hey,
Na mkanya, simameni watoto, simameni usiku saa 4 nimetoka kwao au tumetoka kanisani, na mkanya naenda kwao, yuko yeye niko mimi, wawili ndani
namuimarisha. Sawa. Hey.
masaa matatu
Hey, kumbe ndio maana.
ndani,
Ah, uliponea baba kumbe.
mimi namjenga katika roho, asimame kwa Bwana.
Amshike Mungu. Amshike.
Sina ila mtu wa watu.
Umeokoka unaenda mbinguni.
Kwanza nilikuwa naangalia umri,
Unasema huyu mama yangu.
au nilikuwa najua yuko serious na Mungu.
Ndiyo.
Shida ya kwanza ilitokea ndani mwa mle mle, nakuta katoka chumbani kwake anakuja blouse hajafunga, alafu akaja kusimama, mwalimu yani alikuwa ananiita mwalimu.
Sawa.
Kwa hiyo akawa nikavuta hisia, nikakumbuka mwanafaraga yule Isa alivyonionya, ili jambo lenu sio jema hili. Kweli mmeokoka, hakuna mwenye mashaka juu ya imani yako wewe, lakini hili jambo litakuletea madhara. Nakuta mwalimu,
Nakuelewa mwalimu.
nikasema sawa, nimekuelewa. Sasa sikia hivi, hebu ngoja niende uwani, hebu ngoja niende uwani. Nikaenda uwani pale nikasimama. Nikafika nikasimama nje, nikasema sasa sikia, naondoka na wahi mahali. Mwalimu sasa, mwalimu sasa, haina shida.
Kwa hiyo mwalimu naondoka kwa hiyo, eh?
Haina shida, na wahi mahali
Naondoka. Mwalimu sawa.
pale. Basi niliongeza na mguu mwingine wa ziada. Na uzuri nilikuwa na pikipiki haisindikizi.
Ah, oh. Angekusindikiza kwenye migomba ya
Nikaondoka. Siku hiyo hiyo na wakati huo taarifa zikawa zimeenea mitaani, anajitangaza. Of course mimi kusaidia watu sijaanza leo.
Amen.
Kuwapa watu mitaji ya biashara sijaanza leo. Wakati ule nilikuwa nimepeleka kijana mmoja na yeye kujifunza cherehani, mimi nikawa nawalipia na kuwapa vitambaa vya mazoezi. Kwa hiyo kuanzia kule Katumba kwa mke wa Kasekwa, najua nataja vingine ili mtu awe anafanya confirmation.
Akasema
Yule Kasekwa alikuwa mchungaji wa kanisa la PCG lilipokuwa limejibagua, na sasa bado nadhani ni mchungaji, alianza kanisa lake baada ya vurugu za PCG. Mke wake ni mshonaji. Yule binti kwa mke wa Kasekwa kule akawa anaenda, mimi huyu ndio mchumba wangu. Uone ananilipia, ananifundisha, ananipa hela, ananipa nauli, kwa sababu toka Sanga mpaka Ndembera ni kilomita, kutoka Ndembera kwao kule mpaka Katumba, toka kwao Kisumba, ilipo shule ya Kisumba, ilipo shule ya Kisumba kata ya Malindo Ndembera kule mpaka Katumba ni zaidi ya kilomita, ni kama kilomita 5 au 7. Kwa wakati mwingine nilikuwa nalipa nauli, alafu unampa na kidogo. Kidogo. Kwa hiyo akawa anajitangaza, mimi ni mchumba. Nani dunia hii? Nani dunia hii akufundishe? Nani dunia hii akufadhili kama hivi? Binti wa tatu alikuwa anaitwa Joyce.
Nilipoona alikuwa mtoto wa mchungaji. Nilipoona mchungaji anasafa na familia watoto 7, maisha ni tabu. Nikamchukua mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Joyce. Nikafungua duka KK kwa mama. Nikasema kwanza mama yuko peke yake, kauzage duka ukaage kwa mama. Yule binti yake kaanza trip za kwenda kwa mama. Kwenda kuosha vyombo, kwenda kufua, kwenda kufanya, mpaka mama akashtuka akasema, "We, pana nini hapa?"
Ana nini? Ndo mkamwana.
Unabii kwenda kwa mchungaji. Joyce kule ataharibika, ataharibika kule, muondoe, ataharibika huko akijua eti mimi Joyce sasa Joyce Yesu nimemlipia akalipe akajifunze. Sasa Joyce nimemweka dukani. Kwa anajua kabisa hapa mwenye nafasi ni Joyce Ng'ara.
Yuko karibu na mama mkwe kabisa.
Alafu yuko kwa mama mkwe.
Mkwe.
Maneno kwa mama, maneno kwa mchungaji, maneno mitaani. Mama siku moja akaenda msibani Kasanga kule. Akakuta taarifa za msibani ni Msaji anataka kuoa atu. Msaji anataka kuoa atu.
Ati kibete.
Mama akasema, "Mwe mwanangu, kweli wanawake hamna kabisa kweli. Lakini sasa nitafanyaje?"
Mwe mzee wa watu.
Mama akaondoka. Alipochanganya na safari za watu kwenda kuosha vyombo, kufua nguo, kudeki, kufagia ndani. Siku ya siku nikaenda pale. Sasa hey, sasa kweli tunasubiri mkamwana. Kweli tunasubiri mkamwana, lakini kwenye mawazo yako yote ndio umeona awe ni huyu.
Umemwona kweli huyu mama yako mwanangu?
Kweli mimi nitafurahi, nataka muoe.
Sawa.
Kwa sababu mimi mwili wangu, baada watu mama naongea na miaka 22, nadhani 2005. Mwili wangu ulikuwa yani ilikuwa ni kama ndo nimechelewa.
Urefu sasa.
Ilikuwa ni kama ndo nimechelewa pa mwisho. Kwa sababu nilikuwa na hela na madukani na pikipiki na uwezo wa kununua magari. Sasa na ule mwili hakuna. Kwanza hata mimi nilikuwa sijitambulishi kwamba ni wa 83. Wengine nilikuwa naambia ni wa 70, wengine nilikuwa naambia wa mwaka 60. Mama akalalamika. Kweli hamna kwa mnavyotaka wakamwana naweza nikapokea leo, lakini pengine kwa ungeangalia pengine.
Lelo watu. Lelo watu mwanangu.
Nikamcheka mama, nikamcheka zaidi. Akasema hapana, hiyo habari ndio ile enea Kasanga kule. Sikia, sikia wanaume. Sikia wanaume, sikia mtu aliyeokoka. Yule binti nikaona nikimwita kwa mchungaji, mchungaji hawezi kuhimili ule mshindo atakaokutana nao. Nikimwita kanisani hapata himili mshindo atakaokutana nao. Watu wawili, alikuwa anapita kutoka mkwao kule, anapita njia panda Ndembela pale. Mimi nilikuwa pale pale, ndo ninapoishi pale pale. Nikamwambia kesho unapopita hapa upite hapa.
Ah.
Ndugu, sikia wanaume, acha hizi mnaosema mwanamke anajaribu.
Amen.
Anapita pale barabarani, nikamwita nikasema njoo. Tulienda kukaa ndani ya nyumba yangu wawili. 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 Wawili.
Hey.
Nikasema kaa hapo. Kaa hapo. Unakumbuka uliwahi kuambia mabinti kule Rugombo kwamba huyu kijana ukionyesha akili yoyote mbovu hautakuja uione tabasamu yake. Unakumbuka? Unakumbuka? Akasema ndio. Kabla sijakwambia chochote leo hii na kuanzia dakika hii hautakuja uione tabasamu yangu mpaka unakufa. Swali ninalokuuliza, nimewahi kukuambia na kuoa?
Ehe.
Nimewahi kukutongoza?
Ehe.
Kukulipia, kukusaidia uwe na ujuzi likawe ndo kosa langu?
Mhm.
Sasa sikia, leo hii unaenda kushona ada tena, ilikuwa mwisho wa mwezi unataka kulipwa ada. Ada ukiendelea kushona kule, uwe na pa kuitoa, sio utaenda kumwambia mwenyewe nitaenda kwa huyo anayekufundisha, mimi sio niliyekutafutia.
Eh.
Kwa mimi nakushauri, geukia hapa, rudi nyumbani.
Mwalimu, mwalimu.
Alijibu, aliongea, unanijua unanisikia? Hivi unajua wengi mnajua mchungaji mkali. Yaani wengi mnajua mchungaji ni mkali. Au we nikikuchenjia. Nyie kamuulizeni Ramsi nyie. Alijibu, ajibu. Kwanza hilo neno sio anaambiwa, amesalimiwa za nyumbani. Ila ameingia ndani,
Ati.
anaenda kukaa kwenye kiti pa, anaanza, yaani hajakaa hivi, anaenda kukaa. Uliwahi kuambia mabinti, huyu ukiwa na mawazo machafu hutaiona tabasamu. Hivyo ndio anamaliza kukaa ti. Saa imekufikia. Aliambiwa dakika 3. Hazikuzidi ngapi? 3. Yule binti kaambia haya, inuka. Alivyoinuka nikatoka tu kumwona atakuwa anazunguka zunguka hapa karibuni karibuni, au kwa sababu my dear, sina hofu hata kidogo. Mimi sikuwa na ulokole wa kipumbavu. Sina hofu hata ile ya kwamba pengine atajaribu kusema nikatalie ndani. My dear, walikuwa wananijua mimi nakufyeka jela, watakusahau ndugu zako. Mimi babangu alikuwa anapiga mama toka mwaka 56 alipomuoa. Toka mwaka 56 alikuwa anafanya mazoezi, alipomvunja miguu zaidi ya mara 3.
Mwe mwe.
Alikuwa anafanya mazoezi ya kupiga mpaka mwaka 2000 nilipookoka. Nilimwambia mzee, mimi babangu amekufa akiwa na miaka 81, yuko ngangari tu. Ana nguvu zote. Amekufa 2010.
Hajazeeka.
Akiwa na miaka 81 kwa sababu alikuwa amezaliwa mwaka 29. Akiwa ngangari. Kwa hiyo hata 2002 siku moja niliwahi kutaka namkataza kwa sababu kila mnachofuga nyumbani cha kwake. Kila mnacholima hata kwenye mashamba ambayo sio ya ukoo wake cha kwake. Kuna siku nilimwambia hapana, vya mashamba ya Mwakipesile, vya mashamba ya Mwakipesile ni vyako vyote, tukilima tukilisha vyote vyako. Vya mashamba ya mama, ya baba yake, ya Mwakataba, hivyo ni vya mama, hivyo ni vya mama, vyote akawa anachukua. Alipochukua mwili nikasema nawe tunachukua vya kwako. Hapa acha mchezo. Nawe tunachukua vya kwako. Na mimi nikakata ndizi zake. Hebu ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nimeokoka wakati huo bwana.
Ndio.
Unafikiri mimi wokovu wangu ni wa mchezo mchezo tu?
Ah, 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 ah.
Ni wa mchezo mchezo tu. Mimi nilikuwa nimeokoka, nikakata ndizi zake nikauza kwa Salum.
Kwa Salum ndio.
Nikamwishia nikasema hamna kitu kama hicho. Anachukua kuku. Mama akifika pale kuku anachukua anaenda kuonga wanawake. Sasa wewe cheza na mimi. Siku ile akanifuata. Wakati huo mzee ana miaka karibu 70 na Kasanga nzima inasema mzee Dickson enda. Mieleka hakuna anaweza kumwangusha. Mzee Dickson hakuna anaweza kumpiga. Kasanga yote ana miaka 70 na kitu.
Mama ameenda kanisani, mimi nimekata ndizi zake, nimeuza, nimereplace. Nikakuta tu huyo ananifuata chumbani. Sema gwekiana ugwe. Yaani wewe kitoto cha mwisho. Cha mwisho ndo ukaje kunihangaisha. Dada zako, kaka zako wote walikuwa wanafanya na wafanya ninachotaka.
Niliwadhibiti.
Wewe cha mwisho ukanihangaisha. Siku ile nilijua nimekwisha. Nilijua akanijia, akanirukia. Alivyonirukia nguvu ya ziada. Imagine at that time 202, 2002, nina miaka 19. Mzee miaka 70 akanirukia. Alivyonirukia ta nguvu kutoka kwa Baba zikamshika kushoto kulia, kushoto, yeye anajaribu kushika hapa niue, kushoto kulia, kushoto, moja chini. Akajaribu kunishika hapa, sasa baadaye nikaona no way out, nikamkaba roba, nikamweka chini, nikamkaba roba, askari wa mbinguni, nikamkaba roba.
Ndio.
Yule ni babangu, siwezi kumpiga, siwezi kumpiga, lakini nina haki ya kumdhibiti asiniue.
Eh. Eh, ndio, ndio.
Nikamkaba roba.
Ndio.
Akajaribu kuinua mikono, kuinua hivi mikono, anikamata hapa. Nikiona nainua sana, nainua kidogo tu mkono. Ile roba nilikuwa nimemkabia kwenye masikio, nafinya tu masikio kidogo. Nakuta ule mkono mwingine ameuachia hivi. Baadaye nikataka niondoke, nimwachie pale, nakuta anataka hiyo ndio advantage, anikamata. Nikainua tena mkono na nikakuta sasa, Sio roba ya shingoni humu, kwa sababu nilikuwa najua humu siui, humu siui, ila tu kidogo.
Unadhibiti.
Nimeokoka na before hapo sijawahi kupigana, na wala hapo sipigani.
Eh.
Sipigani. Lakini kutoka hapo nikafanya tu mara ya pili. Mara Akatanua mikono hivi. Akatanua mikono hivi. Wakati ule naita ari, kulikuwa na kijana jirani pale amejenga karibu na nyumbani, ili aje aamue. Ila ukumbuke nimemweka chini, yani uwezo, alafu yuko hapa. Uwezo wa kumsafisha ninao, lakini kwa kuwa nimeokoka na yule ni baba yangu, kikubwa tu ni mdhibiti. Mwisho wa siku nimekuta kaachia mikono yote kaweka hivi.
Eh.
Alipoweka hivi nikaona tu, nikatoa tu tap, na yeye kumbe anataka nitoe kwa sababu anajua huyu hata tukirudiana ngoma ni ile. Na yeye akajifanya, nilivyotoka nafika mlangoni ndo anainuka, wewe. Nimefika mlangoni ndo natoka, ndo akainuka, wewe.
Achana we.
Baadaye kaenda kuchukua nyengo na upanga. Anaanza kufukuza. Wewe kiana ule kirosi ule.
We kichawi.
Bakango mama siku.
Hawajawahi kunipiga.
Wewe kitoto kichawi hujawahi kunipiga au kuniangusha mtu. Gungumile kubili ule umenipigia adabu wewe. Wewe kichawi wewe. Anafukuza barabarani na mapanga. Watu wanauliza, mzee Dickson, nini wewe mzee wewe? Mbona huyu mtoto ndo anayekusaidia hapa wewe? Kirosi hiki. Kirosi gani hiki? Baka mama siku. Hawajai kunipiga mimi. Hawajai kuniangusha mimi. Kirosi hiki wewe. Kirosi. Nikakimbia. Baadaye nikamwambia mzee, tufanye hivi. Wewe shida ni kumtesa mama. Mimi mama naweza kumlisha. Mimi nitakufunga. Mama umemkosa upanga. Mama umemkosa nyengo. Unamfanyia yote haya. Sasa mimi namuondoa mama nampeleka KK. Kule ukimfuata. Kule ukimfuata kule. Si umeona polisi wako pale pale, magereza iko pale pale. Mzee mimi nakufunga. Ule mwaka ndio ulikuwa mwisho mzee kumtukana, kumpiga mama, kumtesa.
Ulikuwa mwisho. Nilikuwa nimeokoka.
Mm.
Nikwambie tu jambo moja kubwa. Mimi sijawahi kuwachenjia. Wachache waliwahi kuniona kina Mode. Kidogo.
Kidogo.
Ombeni. Wali kidogo na nyie kidogo.
Sio furu. Nakuelewa baba.
Hosea sio alijikojolea siku zaidi ya tatu. Siku zaidi ya tatu. Hajui kama yuko duniani. Anajua yuko kuzimu.
Kwa kweli. Tunampata.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Nasema binti alijibu. Nasema binti alijibu. Ajibu kwangu mimi. Kamuulizeni Ramsi. Ramsi ndiye aliyewahi kuiona sura yangu. Sura yangu.
Yenyewe.
Natokea pale anasema Mwakipesile, baba, ila nakushukuru. Ukali wako ndio wokovu wangu. Yaani ndio kupona kwangu baba, ndio kupona kwangu baba.
Amen.
Asante. Kwa sababu nilimwambia ukipanda nitapanda. Ukipanda, yani pale niko kabisa, niko wote warefu. Pale niko sawa kabisa, yani hapa zikichezwa tuko ndani mwake. Tuache ujinga. Mwisho wa siku Ramsi anasema, Isaya, baba, nimehubiri miaka mingi. Nimekutana na waumini wengi. Sijawahi kukutana na muumini mwenye upendo kama wako. Ila tumetaka kuzipiga sauti ya mwisho. Sasa nimechunga miaka mingi. Hiyo ni 2012. Ameanza kuchunga na kuhubiri mwaka 83. Nimechunga miaka mingi, sijawahi kukutana na mhubiri na muumini mwenye upendo kama wako. Sasa tayari nimeongea mengi. Watu huko barabarani wanasikiliza. Ndio kuweka sawa huko. Ndio kuweka sawa. Wewe unafikiri kuweka sawa, nataka niongee kuweka sawa unaokujua wewe.
Kwa kweli.
Hiyo ndio sawa. Sisi wenyewe tunaongea Kairaba. Naongea Kairaba. Tujui kuna kuchaji. Ne, ziko taarifa za mbinguni ndio. Za mbinguni ambazo zimeonyesha kwamba kuna kosa linatafutwa kwingine kule, kule na kule ili kijana abebe mzigo wake mwenyewe, uonekana uingiliana na mchungaji Mbarikiwa. Lakini nachosema tatizo ni nini? Hayo matatizo, hayo makosa ambayo vijana wanaweza kuonekana nayo, yatakayoonekana yako nje na Mbarikiwa, yamefanywa kuwa makosa, yataonekana kuwa makosa kwa sababu